Habari gani? Mimi naitwa Majid Mjengwa. Jumapili leo ya tarehe 20 ya mwezi wa 8 tuko nyumbani, afu sisi tunaopenda kufuatilia habari. Habari kubwa kutoka juzi, tamko la Baraza la Maaskofu Tanzania leo Jumapili, nimesoma mtandaoni, limesomwa kwenye makanisa. Sasa sisi ambao tunapenda kuchambua, ningependa kuchambua kwa uchache sana nini tafsiri yake pale ambapo tamko kama hilo linasomwa na lina maana gani haswa. Mimi nadhani kwanza cha msingi ni kufahamu kwamba nafasi ya taasisi za kidini katika jamii, unazungumzia kanisa, unazungumzia msikiti, maaskofu, mashehe, unapozungumzia taasisi hizo au nyumba hizo kubwa kabisa, ni mahala ambapo kwanza unasema kanisa, tukasema kanisa au msikiti ni zinachangia kwa kiasi kikubwa na nafasi kubwa kwenye kuchangia kutatua migogoro kwenye jamii, lakini pia kuleta upatanishi katika jamii. Lakini pia kanisa kama taasisi, msikiti kama taasisi ni mahala ambapo waumini wanaweza wakapata faraja, lakini wakapata kuponya yale majeraha yoyote ya kijamii, lakini pia kusababisha pia hali ya upatanishi, maridhiano. Sasa hayo ni majukumu ambayo taasisi hizo za kiimani zinaweza zikafanya ili kuleta utulivu, amani katika jamii. Na mara nyingi imekuwa hivyo kihistoria. Taasisi hizo za kidini imekuwa ni mahala ambapo viongozi wake wakitoa matamko yenye kusisitiza uwepo wa amani, utulivu, upendo na mshikamano miongoni mwa wanajamii, kwa maana ya kwamba havina upande wowote ule, kwa maana pia kwamba msikiti au kanisa ndani yake kuna waumini wa itikadi tofauti, mitazamo tofauti, lakini wanakutana katika imani, na kazi ya viongozi hao ni kusisitiza upendo, amani na mshikamano, na hata inapokuwa migogoro kusisitiza maridhiano, maelewano, kukaa, kujadili, kuongea, dialogue. Sasa unapoangalia kile ambacho kinatokea kwenye jamii yetu kwa sasa, unaogopa kidogo, kwa maana ya kwamba taasisi ya kidini inapo viongozi wake wanapoonekana pengine wakiwa kwenye upande wenye kuwasilisha hoja dhidi ya taasisi nyingine, kwa maana hapa taasisi ya jamhuri kubwa kabisa ni Ikulu, serikali, pale unajiuliza endapo sasa taasisi hizo au viongozi hao wanapoingia kwenye hali hiyo ya mashindano ya hoja, kwa vyote vile kuna kushinda na kushindwa. Inakuwaje basi pale ikitokea taasisi mojawapo inashindwa, nini maana yake katika jamii? Kwa sababu ndani ya kanisa, pamoja na kwamba maaskofu wale wamehitimisha, nimesoma lile tamko lote, wamehitimisha kwa kusema hawaungi mkono, sisi maaskofu hatuungi mkono mkataba huu wa bandari. Tafsiri yake pia unageuza, hatuungi mkono, tunapinga. Na kama unapinga, miongoni mwa waumini wako pengine kuna wenye kuunga mkono na kuna wenye kupinga. Sasa hao wote ni wa kwako, kama ni kiongozi wa kiimani, wanaopinga na wanaunga mkono. Unapokuwa katikati, una nafasi kubwa ya kuendelea kuchukua jukumu la kupatanisha, kuponya majeraha na kadhalika. Hofu ni pale unapoipoteza nafasi hiyo ukiwa kwenye upande mmoja. Nazungumzia taasisi ya kanisa, lakini pia hata ya msikiti, kwa maana ya dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo. Na sisi wa Tanzania kwa kweli kuna msemo ule wa wahenga usema kamba ukatikia pabovu. Sasa msemo huo unabidi ujiulize, pabovu ni wapi kwenye kamba inayotuunganisha Watanzania? Pabovu ni kwenye dini, imani.
Hapo ndipo unaweza kuwagawa Watanzania wakafikia hali ya chuki na kadhalika, lakini si kwenye ukabila na si kwenye itikadi na pengineyo. Hatuna historia ya kuwa na hofu. Tumechanganyika kwenye makabila yetu na kila kabila lina tambiko, kila ukoo una tambiko lake. Kwa hiyo huko hatugombani, lakini kwenye imani ni mahala ambapo kamba inayounganisha Watanzania hapo pana ubovu, na tumeweza kumudu, kuhimili na kuhakikisha kamba hiyo inaimarika pale isije ikatugawa kwa miaka mingi tangu enzi za baba wa taifa. Lakini katika miaka hii ya karibuni sisi tunaofuatilia tunaona hofu ya kwamba eneo hilo la kamba yetu linaweza likawa mahala ambapo inaenda kukatikia, na tuombe isifike huko. Kwa haya matamko ni imani yangu kwamba binafsi kama Mtanzania busara itatangulizwa kwa hao viongozi, wafike mahala waone kwamba tunahitajika busara zaidi, kwa sababu haya mambo yanahusisha mihimili ambayo ni tofauti na taasisi za kidini, ambazo hata taasisi za kidini kwa maana kanisa, msikiti, hao ina migogoro yake, ina changamoto zake ambazo wanahangaika nazo kila leo, na mhimili wa serikali hauingii moja kwa moja huko, kwa sababu inabaki kuwa swala la mhimili au taasisi za kidini. Chukua mfano kanisa Katoliki kwa mfano, wana sheria zao za kanisa. Moja ya sheria hizo imebadilishwa miaka karibu 20 iliyopita. Ilikuwa ni kwamba yule anayejiua katika kanisa Katoliki huko nyuma ilikuwa ni ukijiua umepingana na amri za Mungu za uhai wako, hutakiwi kujitoa. Kwa hiyo kanisa Katoliki ilikuwa na sheria anayejiua hazikwi kikanisa. Sasa hii imebadilika. Papa Francis nafikiri katika wakati wake ikabadilishwa hiyo miaka mingi iliyopita, zaidi ya 20. Lakini utekelezaji wa sheria hiyo mpya kwamba hata anayejiua miongoni mwa waumini wa dini ya kanisa Katoliki anastahili kuzikwa, haigumu kutekelezeka kwa sababu inachukua miaka mingi, itachukua muda mrefu. Bado watu waliojiua hawazikwi kanisa, baadhi ya maeneo mengi na maana yake nini? Wakati mwingine kutekeleza jambo linaweza likaleta changamoto nyingine zaidi. Kuna wengine waliojiua ndugu zao hawakuzikwa na kanisa, wanaweza wakaanza kuhoji, mbona wa kwangu hakuzikwa au kulikuwa na upendeleo? Sasa hizo ni changamoto za kanisa ndani ya kanisa, kuonyesha kwamba wakati mwingine ni taasisi za changamoto zake, inahitaji muda, inahitaji ustahimilivu, inahitaji majadiliano, inahitaji maongezi. Kwa hiyo hilo la muhimu. Lakini lingine nadhani katika kanisa Katoliki kuna mfano aliyetaliki, yani talaka, kutaliki, anayetaliki hapati sakramento kanisani, hapokei. Sasa kama upokei, nayo imebadilishwa, kwa sababu inaweza kutokea wewe ulimtaliki mkeo akakuwa au mumeo hakutaka, yani hakustahili, yani wewe huna furaha naye, upate kile ambacho unakifanya wewe uwe ni muumini mzuri na kadhalika, na uwe na furaha. Sasa ikaonekana kwamba mtu huyu kama apate sakramento wakati amemuoa mwingine ambaye anakuwa na anafanya yote ya kanisa na ana furaha na kanisa na maisha yake, kwa nini asiendelee kupata sakramenti? Hiyo nayo sheria ya kanisa imebadilika, na itachukua muda mrefu kwenye utekelezaji, bado watu wanatengwa katika hilo. Sasa nimetoa kwa mfano tu, wenyewe wa kanisa Katoliki wanafahamu hilo ni moja ya changamoto zilizomo na nyingine nyingi ndani ya kanisa na ndani ya misikiti na kwingineko. Haja hapa ni ule ustahimilivu, uwepo na uvumilivu na uwepo wa maelewano, uwepo wa dialogue kwa maana ya mazungumzo. Na katika hili nadhani busara ingetangulizwa kwa sababu taasisi zote hizi ni muhimu na zinahitajika. Pale ambapo watu wana changamoto kwa jamii, wanakimbilia msikitini, wanakimbilia kanisani, wasikose mahala pa kukimbilia kwa kuhofia kwamba wale hawako na sisi, wale wako na wale. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo mimi rai yangu ni hiyo, kwamba tunahitaji kanisa kama taasisi na viongozi wake, nahitaji msikiti kama taasisi na viongozi wake. Pale inapofika katika jamii migogoro kama hii inafika hatua ambazo inahitaji upatanishi, inahitaji kuponya makovu au majeraha. Hizi taasisi ziwepo, zisiwe na upande.
Katika hili bila shaka yote tunaweza tukavuka salama kuliko njia ambayo pengine sasa tunaiona inaelekea huko ya kutoa maelekezo. Nikumbusha pia wakati fulani kwenye katiba hivi kulikuwa na matamko ya kanisa ambayo yalitaka watu wapige kura za hapana, lakini nakumbuka Kardinali Pengo yeye alipingana na hilo. Katika mahali pa askofu anaweza akatoa naye pia maelekezo yake. Sasa vitu kama hivyo vikiachwa vifanywe na taasisi zinazohusika na taasisi ya kidini, kwa maana kanisa na msikiti zikafanya ya kwake, sasa zaidi kwenye kuwaleta watu pamoja, kwenye maridhiano, kuongea, kuponya na kadhalika, na kusisitiza amani. Mengine yabaki kuwa maamuzi ya waumini wenyewe inapokwenda kupiga kura, inapokwenda kutoa maoni wao, watu wa kanisa na watu wa msikiti watoe tu elimu ya jumla, hasa yenye kusisitiza amani, upendo na mshikamano miongoni mwa waumini wao na waumini wengine, kwamba wote sisi ni wamoja, ni Watanzania na maslahi ya nchi yetu yatangulizwe mbele, na kubwa kabisa ni uwepo wa amani na utulivu, na kuacha taasisi nyingine zifanye kazi yake. Na kama ni mapungufu basi yaangaliwe yale mapungufu yafanyiwe marekebisho, lakini isiwepo mahitimisho ambayo yanaweza kuchochea zaidi mgawanyiko katika jamii kuliko kujenga. Yaani ni hayo tu, maoni yangu binafsi kabisa. Shukrani sana.